Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia wanadarsa tuliojumuika hapa leo katika mpangilio wetu wa darsa ni darsa ya USUULUL-FIQH, na leo tutatazama neno ashartu, na darsa yetu ya USUULUL-FIQH ni katika kitabu kinachoitwa Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul. Tuitazame ashartu, wa huwa fi lugha, nalo neno hili katika lugha, ilzamu shay, ni kulazimisha kitu, au iltizamuhu, au kukilazimu. Pakitajwa ashartu, maana yake katika lugha ilzamu shay ni kulazimisha kitu, au iltizamuhu, au kukilazimu. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH, wao wameiarifisha sharti wakasema, ma yalzamu min adamihi aladam, ni kile kinacholazimisha kutokana na kukosekana kwake kukosekana kwa kitu kingine. Wala yalzamu min wujudihi wujudu, na wala hakilazimishi kutokana na kuwepo kwake kupatikana kwa kitu kingine. Wala adamu lidhatihi, wala hakilazimishi kukosekana kwa dhati yake. Yaani ni kwamba sharti ikikosekana kwenye ibada au kwenye jambo lolote, basi hata ibada yenyewe kukubalika haikubaliki, pia kunakosekana kuswihi kwa ibada. Ndio kulazimisha kutokana na kukosekana kwake kukosekana kwa kitu kingine, na hailazimishi kutokana na kuwepo kwake kuwepo kwa kitu kingine. Sharti inaweza ikawepo lakini jambo jingine lisiwepo. Wakatoa mfano wakasema, katahara lissalat, kama vile tahara kwa ajili ya swala. Yani ili swala iswihi lazima, yani ni sharti uwe na udhu. Sharti la udhu likikosekana, basi hata kuswihi kwa swala pia hakupo. Ndio maana ya sharti. Lakini tutazame aksamu sharti, vigawanyo vya sharti. Kigawanyo cha kwanza, kuna shartun aqliyu, sharti ya kiakili, kama vile mtu kusema alhayatu lililmi, uhai ni kwa ajili ya elimu. Hiyo ni sharti ya kiakili. Lakini kigawanyo cha pili, kuna shartun lughawiyu, sharti ya kilugha, kain, kama vile nyenzo ya in wa nahwiha, na mfano wake, min siyaghi taaliqi, miongoni mwa matamshi ya kutundikia. Nahau, mfano hiyo in inapoletwa katika jumla, mtu aseme in dakhalti dara fa anti taliq, mtu amwambie mke wake ukiingia ndani ya nyumba basi wewe umeachika. Ina maana kuachika kwake kumefungamanishwa na tendo la kuingia ndani ya nyumba. Ili aachike ni sharti aingie ndani ya nyumba. Kwa hiyo inaitwa ni shartun lughawiyu, sharti ya kilugha hiyo. Lakini fungu la tatu kuna shartun shar'iyyu, sharti ya kisheria, kataharati lisalati, kama vile tahara kwa ajili ya swala. Hii ni sharti ya kisheria hii. Wa hadha al-akhiru huwa al-muradu huna, na hili fungu la mwisho ndilo linalokusudiwa hapa katika somo letu. Hatukukusudia sharti ya kilugha au sharti ya kiakili. Katika somo letu hili sisi tunakusudia sharti ya kisheria. Idh huwa almuqabilu lisababi, Kwa kuwa hili fungu la mwisho la sharti ndilo liko kinyume na sababu, walmanii walilla, na ndilo liko kinyume na kiziwizi na illa. Wa huwa almu'tabaru fi aqsami hukmi alwad'i, nalo ndilo lenye kuzingatiwa katika vigawanyo vya hukumu alwad'i. Hiyo ndiyo sharti. Lakini tutazame almani'u ni nini? Wa huwa fi lughati alhajizu, nalo hili neno katika lugha lina maana ya kiziwizi. Pakitajwa tu almani'u, maana yake alhajizu ni kizuizi. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, ma yalzamu min wujudihi aladam, ni kile kinacholazimisha kutokana na kuweko kwake kukosekana kwa kitu kingine. Wala yalzamu min adamihi wujudu, wala hailazimishi kutokana na kukosekana kwake kupatikana kwa kitu kingine. Wala adamu lidhatihi, wala hailazimishi kukosekana kwa dhati yake. Kalubuwati fil qisasi, kama vile ubaba katika kulipa kisasi. Wanawazuoni wanatuambia baba akimuua mwanawe kwa bahati mbaya hawezi kupitishiwa kisasi, kwa sababu mzazi hawezi kumuua mtoto kwa uadui, na kinachozingatiwa juu ya kisasi ni yule aliyeua kwa uadui. Sasa hii inaitwa almani'u, kinachomzuia huyu baba kupitishiwa kisasi ni ule ubaba, ndio almani'u yenyewe hiyo. Lakini pia tutazame asihatu walfasadu, tuangalie asihatu ni nini, alfasadu ni nini. Asihatu fi lugha, neno asiha katika lugha, albaraatu min alaib, ni kutakasika kutokana na aibu, aweza kufasiri ni kutakasika kutokana na kasoro. Amma fil istilahi, ama neno asiha katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, fasahihu min alibadati, ni kitu kilicho sahihi katika ibada. Ma ajzaa au asqata alqadha, ni kile kilichotosheleza na kikaporomosha qadhaa. Mfano, mtu kafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutekeleza nguzo zake na kufuata sharti zake, funga ikaswihi. Ajzaa wa asqata alqadha, hiyo imetosheleza na imeporomosha qadha. Wasahihu min aluqudi, na sahihi katika fungate, huwa alladhi athmara almaqsud, nacho ni kile ambacho kimezalisha kinachokusudiwa. Kahali lintifai fi lbai'i, kama vile uhalali wa kunufaika katika biashara. Wa halu listimtai fi nikahi, na uhalali wa kustarehe katika ndoa. Ikiwa kutafanyika biashara kukazalika matunda ya kile kinachokusudiwa, ndio sahihi yenyewe, ndio kusuhi kwenyewe huko. Na ikiwa mtu atanufaika kwa biashara, ndio kusuhi kwenyewe. Na ikiwa mtu akanufaika katika kustarehe katika ndoa, ndio kunufaika kwenyewe. Kwa hiyo tunaposema as-sihhatu fil uqudi, neno as-siha katika fungate, huwa alladhi athmara almaqsud, ni kile kilichozalisha makusudio. Kahali lintifai fil bai'i, kama vile uhalali wa kunufaika katika biashara. Wa halu listimtai fi nikahi, na uhalali wa kustarehe katika ndoa. Hiyo ndio inaitwa asiha au asahihu. Walbatilu fi lugha, na batili katika lugha, adhahibu ni chenye kwenda, dhayaan, hali ya kuwa kimepotea, wa khasran, na kimepata hasara, ndio maana ya batil. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, huwa alladhi la yuthmiru almaqsud minhu, nalo ni lile jambo ambalo halizalishi matunda ya kinachokusudiwa kutokana nacho. Fahuwa dhiddu sahih, basi batil ni kinyume na sahihi. Ukisema sahihi kinyume chake ni batil, ukisema batil kinyume chake ni sahihi. Walfasadu fi lugha, na neno alfasadu katika lugha, dhiddu salahi, Ni kinyume cha kufaa. Yaani ukisema salahu ni kitu chenye kufaa, alfasadu ni kitu kisichofaa. Wa amma fil istilahi, na ama katika makubaliano ya wanaochuoni USUULUL-FIQH, fahuwa muradifu lilbutlan, basi hiyo fasadi ni yenye kurandana kimaana na batili, khilafan lilhanafia, na hii ni kinyume na wafuasi wa Imamu Abu Hanifa. Fa innahum farraqu baina albatili walfasid, hakika wao wametofautisha baina ya batili na fasid. Wajaalu ma kana nahyu anhu liaslihi batilan, na wakajaalia kile ambacho kimekuwa katazo linalotokana nacho ni kwa asili yake, wakajaalia ndio batili. Kile kinachokatazwa kwa asili yake wao wakaona ndio batili. Wakasema kasalati bila udhui, kama vile kuswali bila udhu. Wama kana nahyu anhu liwasfihi fasidan, na wakajalia kile ambacho katazo linatokana na wasifu wake kuwa ni fasid. Wakatoa mfano wakasema kama fi saumi yaumi nahri, kama vile kufunga ile siku ya kuchinja, liman nadharahu, kwa yule aliyeweka nadhiri, fa innahum ya'taduna bisaumihi, hakika wao wanaihesabu saumu yake. Yani hawa watu wa Hanafi wao wanaihesabu saumu ya yule mtu ambaye atafunga yaumu nahari, lakini kwa kuweka nadhiri saumu inakubalika, wao wanaihesabu, na ndio maana wakaijaalia batili ni lile jambo ambalo katazo linalotokana nalo ni kwa wasifu wake, wao ndio wakasema ni fasidi hiyo. Wamana aljumhur an yakuna almanhiyu anhu liwasfihi mu'taddan bihi, na wakapinga jumhurul ulama kitu kilichokatazwa kwa wasifu wake kuwa ni chenye kuhesabika, wao wakapinga wakasema haiwezekani. Kwa hiyo wanahukumilia mtu akifunga yaumun nahari saumu yake haihesabiki. Leo kwa somo letu la USUULUL-FIQH tutaishia hapa. Tumuombe Jalla Jalalu atujalie taufiki, tukutane kwa mara nyingine. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.